Mtazamaji, katika pumzi hiyo, familia ya mwanavibonzo Kibet Bull na kakake Ronny Kiplang'at waliokuwa wametekwa nyara wamepokelewa nyumbani kwao Kuresoi Kusini katika kaunti ya Nakuru katika mbwembwe na nderemo siku moja baada ya kuachiliwa huru. Kibet aliyezungumza na NTV baada ya kuachiliwa alisema kuwa ataacha kutengeneza vibonzo kwenye mitandao huku akitupilia mbali madai ya baadhi ya wanasiasa kuwa kuna watu wanaojiteka nyara kisha kulaumu serikali. Sasa tumpate mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge na mengi zaidi.
Ilikuwa ni shangwe na nderemo kijijini Sangawet, eneo la Taita, Kuresoi Kusini, ndugu hao wawili waliokuwa wamepotea kwa zaidi ya wiki mbili waliporejea nyumbani.
Mi nafurahi sana kwanza kutoka kwa mzazi. Ukiona at first nilidhani mzazi atakasirika.
Kibet Bull aliyetekwa nyara tarehe 24 Disemba kwa madai ya kutengeneza michoro iliyoonekana kupinga serikali alipatikana jana katika kaunti ya Vihiga, huku kakake mdogo Ronny Kiplang'at akipatikana kaunti ya Machakos.
Niliweza kudropiwa at first, sikuwa nikijua ni wapi, so kidogo kidogo nikaenda mbele nikapata ni Luanda. Hapo Luanda nikatafuta mahali pa kukaa for safety mpaka ifika asubuhi ili nisafiri nyumbani.
Mwanavibonzo huyu aliyepata umaarufu kutokana na michoro yake iliyoonekana ni kana kwamba ya kumkejeli Rais William Ruto alitupilia mbali madai kwamba baadhi ya watu wanajiteka nyara kama iliyosemwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wiki moja iliyopita.
Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake, ati ajifiche siku 3 waseme wameabductiwa.
Abduction is real, I can confirm that. Then mi naurge tu serikali kukuwe na freedom of speech or watumie mikakati poa kama kupeleka mtu kotini.
Hii leo Kibet amerejea kwenye mtandao wake wa X ambapo alikashifu watu wanaojaribu kubadili sehemu zake kwa kumkejeli kwa kuhudhuria disco matanga saa chache baada ya kuachiliwa huru. Kibet alieleza kwamba pindi tu alipoachiliwa mida ya saa 9 au saa 10 alfajiri, akabisha kujaribu kueleza kuhusu kisa chake cha kutekwa nyara, lakini hakuna aliyemfungulia. Anasema kwamba nyumba moja ilikuwa na mbwa kali.
Kuunda silos nitaachana nazo.
But activism yako?
Activism, sina comment for now.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.